Thamini na usiniache baby, naomba nithamini daima milele.
Na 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 na.
Sikiza Swalha, usiniingilie maisha yangu. Wewe na Jamal mpenda sana kunchunguza chunguza.
Aya, tukuchunguze kwa kipi? Tukuchunguze kwa kipi wewe? Mtoto mdogo lakini mambo unayoyafanya makubwa ajabu ya Rahmani. Mwangalie.
Muntaz.
Naam.
Ni mara ya mwisho lini kukutana na Fuadi wewe?
Hata jana nilikuwa naye.
Lakini wewe mtu mbona unapenda kuniudhi kiasi hichi? Kwa nini unapenda kunikasirisha hivi? Eh? Nilikwambia nini mimi? Mimi si nilikwambia kuwa wewe usikutane na yule kijana mpaka wazazi wake waje hapa. Kwa nini lakini?
Oho, bwana mdogo.
Ah, nzuri.
Habari gani? Habari ya masiku.
Salama kabisa.
Umzima wewe lakini?
Nimo mkuu.
Kitambo sana sijakuona.
Ah, niko.
Mpotea bana.
Niko, wewe ndo sikuoni.
Mimi niko humu, nitakwenda wapi uzee ule nao? Eh? Niambie lakini ushapata kibarua?
Ah, nilipata kazi nyingine ya clearing and forwarding.
Vizuri pia, unajua kazi ni kazi ndugu yangu. Alafu kweli umetaja hiyo clearing and forwarding. Hakuna kazi yoyote kama ukarani hivi?
Kwa kweli sijajua. Kwani ulikuwa mtafutia nani?
Niko na dadangu mdogo wangu. Amaliza kidato cha 4. Sasa unajua yuko nyumbani, tunajua msichana kikabure hivi hivi huwa si vizuri, sio?
Ndio.
So ukimpatia mahali kama hivyo ukiniambia itakuwa bora sana.
Okay. Nitaulizia kisha nitakujulisha.
Tafadhali.
Nambari ya mawasiliano si ni ile ile?
Ile ile, mimi sijabadilisha namba.
Sasa usitie shaka.
Sawa bana.
Sawa sawa.
Haya, mimi niko pale chini, kuna jamaa niko nao pale.
Okay. Sasa sijalipa.
Ushalipa hiyo? Nitalipa basi. Sawa.
Sawa, maji yaliyo.
Okay, haya.
Na wala sijali.
Kisunzi hichi ni cha nini jamani? Sikia vibaya mimi. Kama sukari imenipanda. Chuni aje haraka nipeleke hospitali. Nasikia vibaya jamani.
Fuadi mwanangu, unitoa ndani kote asubuhi ino. Eh? Mimi nina shughuli zangu. Una nini?
Mama, mlimwahidi kina Muntaz kwa mtarudi, mbona mpaka sasa hamjarudi?
Kwani wewe yule msichana una hakika wataka kumwoa?
Nampenda sana Muntaz, yeye ndo barafu wa moyo wangu, na isitoshe ana mjukuu wako kwenye tumbo lake.
Basi usiwe na wasiwasi. Leo hii nenda kuonana na mamake Mumtaz.
Ndio maana nakupenda mama.
Bibi!
Nini?
Shabani! Subhana.
Nyanya.
Bibi!
Nyanya na nini?
Bibi! Shabani, tumpeleke bibi hospitali.
Angalia.
Jamani bibi.
Angalia vile alivyo moto. Kata nuru la makaa. Nyanya. Hebu amka, hebu amka. Amka.
Tumpeleke hospitali Shabani bibi.
Hebu tumuinue mwanangu. Tuende naye kwa gari. Nyanya. Hebu inuka tuende zetu. Inuka. Inuka. Nyanya una nini?
Pole bibi.
Ehe. Jamani, ngoja. Twende naye pale kwenye gari mara moja. La haula wala quwwata illa billah. Mambo gani haya sasa tena?
Salamu alaikum mama.
Wa alaikum salam. Ah, mwanangu Swalha, afadhali mkuja mapema.
Naam.
Hebu kavua ile buibui uje upange pange, maana jamaa wako karibu kuja.
Ah mama, kama kazi zinakuwa nyingi basi si umwambie baba akuandikie mfanyakazi. Haya sawa basi.
Wenyewe. Hodi huku, wenye nyumba hii. Hodi.
Swalha, Swalha, nasikia kwa bishwa mlango, hebu kaangalie nani waliokuja.
Haya.
Hodi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hujambo mama?
Sijambo.
Nilikuwa nauliza hapa ndo kwa Muhsin.
Muksini yupi?
Simjui jina la babake lakini ana mtoto wake yuaitwa Fuadi Muhsin.
Na labda nikuulize wewe ndo nani?
Mimi naitwa Khaulat. Nilikuwa namtaka Muhsin ama mke wake.
Kuna jambo lolote baya limetokea?
Hata mambo mazuri tu ya kheri mama.
Basi sawa, baba hayuko lakini hajarudi kutoka kazini. Ila mama yuko ndani. Karibu.
Atanifaa mamako.
Mama, mbona niangalia hivyo? Kwani kuna nini? Waniogopesha kweli?
Unajua mimi siishi hapa kwa raha kwa ajili yako wewe.
Sasa kwani mamangu mimi ninafanya nini?
Unajua utakuja kufanya kigoro kwa kupiga kwa tabia yako mbaya wewe.
Kijiji hichi nifanywe kigalo.
Hichi hichi.
Nadhani wewe hujasikia. Toka nje ukasikie mambo yangu. Napiga ndume hizi 4. Haya, wanifanyie waone.
Zuri mwanangu, utakuja nilea kweli wewe. Hali ni hii. Halo? Halo? Ati?
Mama, kuna nini? Mama. Halo? Halo? Ati? Bibi?
Haya, mimi naona tushamaliza. Isipokuwa tu mimi nitabidi ningoje majibu yenu. Na majibu yaende kama tulivyozungumza. La sivyo itabidi tuende kisheria sasa.
Ah, hayawezi kufikia hapo. Bora muhusika tu akubali.
Na sipokubali.
Kwa nini asikubali? Kila kitu kitakuwa sawa. Ni vile tu wanchelewa kuja, lakini ungepata majibu yako leo leo.
Akija babake Fuadi nitamuelezea, kisha nitakupigia simu. Hebu nipe hiyo namba yako.
Namba yangu ya simu, nipe simu yako. Nipe simu yako.
Choni, ulimpigia simu Makezuri?
Naam bibi, nilimpigia lakini cha ajabu hakunijibu be wala te, badala yake alinikatia simu.
Pengine mumeo asharudi kutoka safari. Amuogopa kama nini?
We nawe bibi, kwani wana nini wao? Wakija wasije, mimi si niko hapa na kuhudumia bibi yangu.
Na kazi yako utamwachia nani? Ile ni biashara. Ha? Usiidharau.
Naja! Naja jamani. Ah, karibu. Shikamoo mafia.
Marhaba. Je, mama amelazwa hospitali kwani imekuwaje?
Mama, hapa kusiwe na story eh? Kama bibi analazwa hospitali, tuwekeni mizigo chini, tuende zetu hospitali.
Ah, jamani, bibi hakulazwa. Bibi yuko juu chumbani kwake.
Kwa hivyo iko juu.
Ni pressure tu ndio yamsumbua, lakini bibi yuko juu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu amponyeshe mamangu hapa na kwingine jamani.
Amin. Twende mafia yangu. Kama mkwe bibi na mimi pumzike.
Wendo ubavu wangu.
Karibu chai mume wangu.
Asante mke wangu. Ndo kaniona mimi siendi kwetu. Mambo ni haya.
Ah, wasema kweli mume wangu.
Ewe. Mke wangu, mimi naona utafute mfanyikazi. Naona umechoka.
Ah, kumbe wanijali mume wangu.
Sasa nisipokujali wewe ni mjali nani? Na watoto ndio hao washaanza kuonesha ishara mbaya.
Kweli kabisa. Sasa huku kwa Haulati itakuwaje? Maana visimu saa yote asema tusipokwenda atatuletea mizigo yetu.
Kwa nguvu, kwa hiari.
Iwe kwa nguvu, iwe kwa hiari, yeye ashasema atatuletea mzigo wetu.
Bibi, wewe unijui mimi. Ati mwanaume anichezee mimi? Tutatandikana.
Hapo sawa sawa, mjukuu wangu. Ndio kaitwa jike dume.
Kwani mimi najali? Kule kijijini bibi, na ofisi yangu nyuma ya nyumba. Kila siku tia mazoezi. Na nikimaliza swala alfajiri, huyo mazoezi kwa wingi.
Ala.
Hebu songea na kidogo. Wapaonaje hapo?
Kusema kweli si pabaya, lakini ushamsikiza Fuadi maoni yake.
Maoni gani? Yeye atafuata vile nitakavyo mimi. Ataoa yule nimtakaye. Ama wewe umekubali mpingo?
Mwili wataka mazoezi.
Basi hata mimi nitafanyisha mazoezi.
Twende tukalale, nachoka sana mjukuu wangu.
Wewe nenda kalale bibi. Eh? Mimi nina kipindi changu. Shenzi wewe.
Pole, sikukusudia, lakini usiniite mshenzi tafadhali.
Takuita mshenzi. Utanifanya nini kwani? Njia yote hii uione wewe? Untumwa?
Tuheshimiane tafadhali.
Atiwasema nini?
Mashallah, mashallah.
Muntaz. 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 Wafanya nini huko ndani mama? Hebu ndo kae hapa.
Ma sijisikii vizuri.
Ha?
Sijisikii vizuri.
Lakini unajua jinsi unavyonisikitisha mtoto. Wanisikitisha. Yaani jinsi mimi nilivyokulea kwa shida. Muntaz mwanangu, tangu kuondokewa na baba yako. Haya ndo malipo waweza kunilipa mimi kweli?
Mimi mamangu nisamee, si makusudi.
Sasa ndio haikuwa maksudi kwako. Wajomba zako, eh? Mashangazi zako wakilisikia hili, watanitukulia mimi mama wa aina gani? Hebu niambie. Eh? Watanitukuliaje mimi?
Ah, babake Zuri, kitambo hatujaonana. Karibu ndani.
Mimi siingii ndani, namtaka Zuri.
Kisa na maana sijakataa, lakini hata Zuri akijitayarisha huko ndani, wewe utakuwa usimama hapa tu. Kwani mimi na wewe maadui?
Sikujia hayo. Mimi namtaka Zuri aje tupangane, tukutane kituo cha usafiri.
Nimekwenda kwa kina Fuadi mimi. Mwanangu, ile si familia ile. Si familia kabisa. Wenyewe wajisikia, wajitona, wajiona tamu. Wala kujiramba hawawezi. Pale mwanangu, sioni kama utatoboa.
Umwanafunzi akasema nini?
Mimi sikumuona Fuadi. Naona na mamake Fuadi mimi, lakini Fuadi mwenyewe sikumuona. Lakini basi, hata nikupe hili mwanangu. Pale wale watakuoa, wataka hawataki. Si mimi wa kuchezewa. Si mimi kabisa. Ah.
Basi sikiza nikwambie, Zuri ninamtuma mjini madukani.
Nilijua tu haya ndio uliomzuilia. Kiboi ndugu, mshahara tonge.
Unajua hayo tu. Ni kama vile wewe unavyomfanya mwanangu zulia la kukanyagia. Upo? Mwangalie vipi.
Fuadi, hebu nieleze yale aliyoniambia kakako ni kweli ama ni uongo?
Swalha, Swalha, una nini? Leo uendi kazini?
Mama, niko off, niache nilale.
Amka mwanangu nisaidie. Kimeumana.
Kimeumana?
Mimi na Muntaz tunshibana tu, yeye ni rafiki yangu.
Sikiza Fuadi, mimi hapa nina sheria zangu na ni lazima zifuatwe. Ikiwa umeona umefisha kuoa, niambie nende nikuposee mimi mwenyewe babako.
Usiniletee vikaragosi hapa.
Wendo ubavu wangu, Mungu kaniumba kwa udongo, nawe kakuumba kwa kiungo, ubavu wa mwili wangu daima milele uwe wangu, tukawa kitu kimoja, kukawa hakuna hoja, hakukuwepo na dini, ukabila wala ubaguzi wa rangi. Mapenzi bila we ni machungu, baby, mapenzi bila we niko gizani, unithamini na usiniache baby, naomba nithamini daima milele.